Familia moja ya watu saba akiwemo mtoto wa wiki 2 kutoka kijiji cha Sirandalo wadi ya Bunyala Kaskazini eneo bunge la Budalangi kaunti hiyo imelazimika kukesha kwenye kijibaridi usiku wa kuamkia leo. Genge la wahuni waliokuwa wamejihami kwa panga na marungu lilivamia boma lao na kubomoa nyumba yao kufuatia mzozo wa ardhi. Naibu wa chifu wa kata ndogo ya Mudembi, Augustine Swat, aliyeingilia kati na kufanikiwa kuwatimua kabla ya kuwasili kwa polisi, amekashifu kisa hicho na kukitaja kama ukiukaji wa sheria.
Baba pia akaenda akaambiwa ni Wednesday watu wanakuja wakae, wazee pia wakuwepo, waangalie mipaka. Huyu kijana wa hapa akaamka asubuhi sana na mapema kwenda kutafuta viti akapanga, tukijua watu wanakuja. Watu hawakukuja mpaka wale hatujui ni nini ilitendeka, hawajakuja.
Nilipata kikundi cha watu karibu 20 kikiwa kimejihami kwa mapanga na vigogo wakibomoa nyumba. Tayari walikuwa wameshatoa udongo nyumba nzima. So nikaweza kuwasimamisha na wakati wakaacha, na kulikuwa na mtoto ndani ya nyumba. Yule jamaa akasema ati anabomoa nyumba sababu ardhi ni yake, lakini nilimwelezea hakuna sheria kama hiyo Kenya hii isipokuwa kupitia court order.